Utumishi wangu mwingine sehemu mbalimbali, ofisi ya rais na ukurugenzi sehemu mbalimbali, ninatambua hilo. Kwa hiyo sita kidogo kuongelea na kuhusisha maisha ya kiongozi wetu Bamuhiga pamoja na matukio yatakayotokea mwaka huu, mwaka wa uchaguzi 2025. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu, naomba niongee neno moja tu ambalo haki kubwa alikuwa akisisitiza Mheshimiwa kiongozi wetu Baba Paroko. Alikuwa akitupa mfano akisema wakati Yesu Kristo alipokuwa anatafuta ukombozi wa watu wake, alipoingia duniani alipata majaribu mengi, na kwa kauli za sasa hivi wangeweza kuwaita mafisadi, kwa sababu walimjaribu kwa vitu, ikiwa unataka kumpa himaya kubwa sana aache kile alichokuwa na kihitaji ambacho ni ukombozi wa wanadamu. Alikataa. Mwaka huu wa uchaguzi tunaona kwamba kuna viashiria vya namna hiyo, viashiria vya kujaribu imani za watu, viashiria. Kwa baada ya kusema hayo na kutokana na muda, niseme Mwenyezi Mungu haweze kumhifadhi kiongozi wetu na imani yake aliyokuwa nayo juu watu wake, na kitu gani kitendeke iweze kutimizwa katika kipindi hiki. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nifanye mawili, nikabidhi ubani, lakini kuna jambo jingine moja, Baba Askofu. Wakati tunahubiri nakabidhi ubani pamoja na mchango nitakaoleta kwa ajili ya kuimarisha seminari yetu. Asante sana.
Kwa vile nimeshasoma.